Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Lakini ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujipatia zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidze, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inahusiana na mwanadada Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya. Mwanadada huyu tunajua ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana katika tasnia yake hii ya muziki, lakini pia tukumbuke huyu huyu ndio yule aliyoweza kubahatika kuzaa na msanii mwenzake kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond Platnumz ni yule msanii ambaye aliweza kubahatika kuzaa na mwanadada Tanasha Donna, lakini tukumbuke wawili hawa ni wale wale ambao waliweza kubahatika kupata mtoto, lakini mtoto wao hakuweza kukaa na wazazi wao kwa muda mrefu takriban hata miezi 6 na isi haijafika, wazazi wake wakaweza kuseparate kivyake. Hivyo mtoto Naseeb Junior akajikuta analelewa sana na mama yake kuliko kulelewa na wazazi wote wawili. Lakini pia tukumbuke mwanadada Tanasha leo, mpaka ukimwona Tanasha leo amefungua mdomo wake na kuongea, basi ujue kuna kitu ambacho kimemfika. Na leo bwana mwanadada Tanasha, kwa sababu tunajua si mwanadada ambaye ana skendo skendo, lakini leo ameamua kufunguka na kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yake yeye na mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond, na kusema ya kwamba yeye si kwamba hataki kurudi kwa Diamond, bali kuna kitu ambacho hakikifikiria mpaka leo katika moyo wake kinafanya azidi kuvuta subira ya kukaa kwanza kama yeye kama single mother ama kama mwanamke ambaye kwa sasa hivi hana mahusiano, kwa sababu kuna kitendo kibaya ambacho Diamond aliweza kumfanyia Tanasha na kusahau kwa sasa hivi Tanasha imekuwa ni kigumu sana. Ndio maana yani yeye kurudiana na Diamond katika mahusiano yao ya kimapenzi kwake ni ngumu sana, japo kwa Diamond anajitahidi kuomba msamaha, anajitahidi kufanya hivi, lakini mwisho wa siku mwanadada Tanasha bwana anashindwa kurudisha moyo wake kutokana na kile kitendo ambacho Diamond aliweza kumfanyia mwanadada Tanasha. Hajafunguka ya kwamba ni kitendo gani ambacho amemfanyia, lakini ameweza kusema kwamba kuna kitendo ambacho akikaa akikifikiria kwake yeye kinamfanya asiweze kurudi kwa Diamond kwa hivi sasa, lakini hajasema kama hatarudi. Amesema kwa hivi sasa bado kile kitendo ama lile jambo linazidi kumchanganya katika kichwa chake, na ndio maana hawazio kurudi kwa Diamond sasa hivi, na ndio maana anaamua ku refresh mind yake kwa kufanya kazi kwa bidii katika muziki wake ili kufanya muziki wake unaenda mbele mbele zaidi, lakini sio kwa ajili ya kuumiza kichwa kwa ajili ya Diamond. Ameamua kumpotezea kwanza Diamond kwa ajili ya vile vitu ambavyo amemtendea viweze kutoweka kidogo kichwani. Hivyo basi kama alivyoweza kufunguka mwanadada Tanasha na kusema ya kwamba yeye si kwamba hampendi Diamond wala si kwamba hataraji kurudi kwa Diamond, ila kwa sasa hivi bwana kuna kitu ambacho kinamsumbua sana, kwa sababu Diamond kuna baadhi ya vitu ambavyo alimfanyia na yeye kwa kufutika katika kichwa chake imekuwa ni ngumu sana kwa sasa hivi. Hivyo kitu anachokihitaji kwa sasa hivi ni kupewa muda zaidi na zaidi, kwa sababu vile kitu bado kinazidi kumsumbua katika kichwa chake. Na hivyo basi Diamond aache kwanza kuleta yale maneno yake, zile yale mambo yake, kwa sababu sasa hivi kusema la ukweli Tanasha hamwazi Diamond, bali anawaza sana kazi yake, na kitu ambacho kinamfanya anawaza kazi yake zaidi ni kwa ajili ya mtoto wake Naseeb Junior, ili kesho na kesho kutwa hata kama asiporudi kwa Diamond asiweze kushindwa maisha ya mtoto wake. Lakini pia kumbe mwanadada Tanasha kuna kitu ambacho kinamsumbua, na kitu hicho bwana, sababu kubwa ni Diamond, yeye ndo alosababisha, na kitu hicho bwana ndo kinachomfanya kwa sasa hivi hawezi kurudi ama kurudiana na Diamond. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha Donna ya kwamba kuna vitu ambavyo yeye Diamond aliweza kumfanyia na vitendo hivyo bwana havijaweza kumpendezea kabisa, na ndio maana sasa hivi kila kitu ambacho Diamond anaongea kuhusiana na Tanasha yeye anaamua kumute, maana hana jibu sahihi la kumjibu, kwa sababu mwanadada Tanasha anaonekana kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye ana struggle sana kwa ajili ya kuifanya kazi yake ya muziki ama mafanikio yake aliyoyapata katika kazi yake hiyo yaendelee kuwa mbele mbele zaidi, kwa ajili kesho na kesho kutwa aweze kumfanya mtoto wake awe na maisha mazuri, awe na furaha tele tele tele, japokuwa ni mtoto ambaye analelewa na mama tu, lakini yale mambo ambayo Diamond anaendelea kuyaongea kwa sasa hivi, anamshauri aweze kwanza kumute kwa sababu yeye ni kama vile anajisumbua, kwa sababu mwanadada Tanasha anaonekana sasa hivi hamwazi Diamond, bali anawaza kazi yake na anamwazia mwanae kesho na kesho kutwa ataishije, bali vile vitu ambavyo anaendelea kuviongea Diamond kwa sasa hivi ni kama vile anajipotezea muda tu. Hivyo basi kama alivyofunguka mwanadada Tanasha Donna ya kwamba si kwamba hampendi Diamond, bali kwa sasa hivi kusema la ukweli ni bora tu Diamond angemute, kwa sababu vitu kama hivyo ama kile kitendo cha Diamond, kile kitendo cha mwanadada Tanasha kurudi kwa Diamond kwake yeye hakiwazii. Lakini pia anaendelea kumwambia kwamba sio kwamba anamkatisha tamaa, bali anachotakiwa ni aendelee kuongeza juhudi zaidi, kwa sababu kuna vitu ambavyo Tanasha kwa sasa hivi vinamsumbua katika kichwa chake, na ndio maana hawazi tena kurudiana na Diamond, wala hawazi tena kuwa wapenzi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanadada Tanasha vinaweza kumsumbua katika kichwa chake, na chanzo kikubwa cha matatizo hayo ni huyo huyo Diamond, na kitu hicho bwana ndio maana kinamfanya mwanadada Tanasha anazidi kuongeza juhudi zaidi katika kazi yake, ili kesho na kesho kutwa mwanae hata kama anaelewa na mama, lakini aje kuwa na maisha mazuri kama watoto wengine wale. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba mwanadada Tanasha ndiyo mwanadada ambaye ama ndiyo mwanamke ambaye anampenda sana kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye aliwahi kuwa naye. Lakini pia tunaona msanii wetu huyu Diamond anaendelea kufunga kwamba upendo wake yeye kwa Tanasha siku zote utazidi kuwa milele, kwa utazidi kudumu, kwa sababu siku zote unaambiwa kipenda roho hula hata nyama mbichi, na ndio maana tunamuona msanii wetu huyu wa Bongo Flava Diamond anampenda sana Tanasha kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye aliweza kuwa naye. Lakini pia anaendelea kusisitiza kwamba bado ataendelea kumpenda Tanasha na bado ataendelea kumsumbua, kwa sababu siku zote unaambiwa usichoke kupambana, na ye Diamond hachoki kupambana kwa Tanasha, kwa sababu ni mwanamama ambaye anampenda sana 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 kuliko baby mama yake yoyote ambaye aliwahi kuwa naye, na kitu hicho kinamfanya yeye kama yeye anazidi kuumia, kwa sababu yule ndiye mwanamke ambaye alimpenda sana. Hivyo basi mtazamaji wetu, unachotakiwa ni kudrop comment yako hapo ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wetu wote wa hapa Afrika. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia ukumbuke ya kwamba ulikuwa na mie mtangazaji wako Miss J, lakini nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea update hizo ambazo wewe umeweza kuzipata. Lakini pia ukumbuke kutoa maoni yako hapo kama mtazamaji wetu, ili tuweze kujua ni kitu gani kwako ambacho umekipenda ama ni vipi.